Me.
Verfassungsgericht entschieden und eine Klage von FDP.
Unajua? And then kuweka content.
Somit haben Unternehmen Verdienen und viel Kapital anlegen.
Okay, this was me after I had hii ni after nini?
In NRW hat Landtagsleute unabhängig voneinander zwei Razzien gegeben.
Hapa nilishaanza ku lose weight.
Bei der einen gingen sie ein mutmaßlich terroristisches Netzwerk, das von
Hapa nilikuwa nimeanza ku lose weight.
Guy, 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 guy.
Deutschland aus die Diktatur und Motivierung im ostafrikanischen Eritrea stützen will.
Hapa nilianza ku lose weight. Hapo hata siko mkubwa sana.
Bei der zweiten Razzia gingen die Einsatzkräfte gegen organisierte Kriminalität Osteuropa.
Hapo nilishaanza, nilikuwa nimeshaanza. Yeah, this was 2 months after losing.
Solarparks auf ehemals landwirtschaftlichen Flächen können oft auch die Artenvielfalt erheblich steigern.
Unaona? This was 2 months after operation. Umeona?
Bei einer Studie des
Wacha
Yeah, nimeona umeandika
Bundesverbands
ni mute. JB mute.
2 months
Wacha tu mute JB. Hii ni 2 months after operation.
post OP. Yeah.
Yeah, this is 2 months. Within these 2 months, I lost 100 pounds. 100 pounds. That was about 40 kgs, I think. 40, 30 kgs. Yeah. Hapo. Haya, weka ingine.
Okay, the next. Niambie gani cause nimedownload zote.
Yeah, eka hiyo ya blue yenye.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
For real, nimekuwa busy. I'm even on the road. I'm not home. Si mliniambia niende kuosha choo kama wewe.
Ah, wacha kukupa kazi yangu.
Eh. Sasa D. Unataka kupea nani? Unataka kupea mama kuku nini kazi?
Wacha nipatie mama kuku kazi. Ngoja nani kwanza. Nataka kumpatia kazi.
Sawa sawa basi.
You know it's good to give her a job.
I know, yeah.
Ana kazi, so nataka kumpea kazi.
I know. Hey, bloggers basi mtakuwa busy sasa. Mnaongezewa album.
Wakuwe ready.
Eh.
Ngoja kwanza natuma mapicha kwanza. Bloggers wakuwe ready because nataka kuwapatia now tea. Hii ni chai. Ndio wakuwe nayo. Wani troll nayo mpaka washibe sasa.
Hebu nijaribu kufanya.
I hope watu wa magazeti wako hapo wapate new nini, wapate new con.
Mi ningekuwa wao ninge give up already. 'Cause we hakuna mahali hawajafika mpaka YouTube wameleta zenye mpaka sijawahi iona, na mi nafikiria mimi ndiye najua kuweka mapicha we.
Kwa nini? Ati unajua kuweka mapicha wapi?
Nilikuwa nafikiria mimi ndiye najuaga na kuwaga queen of nini TBT.
Hakuna kitu unajua.
Wacha waweke picha ingine yako yenye sijawahi ona.
Wacha niwaekee picha yangu when I was at my highest weight.
Eh?
Ni yake.
Ngoja na kutumia yenye when I was before I went to surgery hiyo. Sasa ikibaki one week before surgery nataka kukuwekea ndio weke. Ndio wakuwe na content. Content is content and content is enough and is good. Nataka muweke because I need you to document my weight loss journey. Mumesikia? I need all bloggers here quickly quickly mukuwe na weight loss journey yangu because I want to tell my story, na hizo vitu zenu pia ndio nitatumia kutell my story.
Thank you.
Mumesikia? Mumesikia?
Tumezikia madam.
Nataka kukutumia mapicha yangu.
They are actually motivating someone without knowing. Mi kwanza nikapunye.
Wacha, you need to be motivated kabisa.
Maybe wewe kapunye.
What
Yeah, I'm really, D, I'm really, the past one week I'm thinking about going back to the gym.
you are?
'Cause we, nafikiria the past, ushaikuwa na ile feeling ya niende nisiende, niende nisiende, niko hapo.
Unasema yeye ni
Oh, hauko sure kama unataka kuenda.
Sina motivation, sina motivation, tuweke hizo picha alafu nikuwe motivated.
Ndio nataka kukuwekea hapa because unajua.
Siko sure, I swear, siko sure. Siko sure because D, huku ukienroll for nini gym, unakatwa, nilikatwaga 2 years without knowing, like they don't, you can't terminate nini contract vile unataka. Mi nilienda nimejaza sijui nini nafanya, kumbe wanakata 2 years na mimi I was there for 6 months. You can imagine. So sitaki kitu yenye nitaanza alafu nishindwe kumaliza.
Wa?
yeah.
Wo, lo, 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 lo.
I need motivation, so
Wacha niweke hapa. Ngoja kwanza.
currently I am kapunye.
Nataka kuweka mapicha mingi. We ngoja.
Ah.
That cannot motivate Mwakio because Mwakio ana pesa ya kunini ya kufanya anything.
Chekesha.
Unafikiria hizo ni za kumotivate mtu yeyote?
Umesema Mwakio ana pesa.
Ya kwenda masurgery aje Jujima yezi work for Mwakio. Mnataka ende kuvunja mamashini huko ndani? Koma.
Goma.
Kuna mwingine niliona ako na mguu moja kubwa kushinda mwili yangu. Sasa motivate her.
Ah!
Wait.
Motivate that one. Unabeba aje kiguu kama ya elephant?
Jamani, hiyo ni nani? Oh, ule nani? Mnukamate.
Ala, ako na mguu nini?
Ehe. Mguu kubwa kunishida mwili yote. Mguu moja.
Are you serious?
Yes.
One of her feet is bigger than your whole body.
Imagine. Hebu motivate that one.
That wacha ni motivate.
Ukiona Esi akiongea hivyo, she has been attacked.
Thank you.
Sijakuzoea hivyo, sijakuzoea hivyo dadangu, eh?
Thank you. Hapo sasa.
Sijakuzoea hivi.
Umesema hujamzoea in this mood ya violence.
No. She's always minding her business.
Ya Esia ujaribu.
And then watu fikiria hiyo ni weakness. Hiyo ndio ubaya ya TikTok.
Hey, weakness hawanijui. Hebu motivate that one.
Umesema motivation galo. Ngoja nataka kupatia Beauty hizi picha ndio aweke polepole. Nataka wachukue screenshots mzuri because I am the content. Diana Rose ndio content bwana, wacheni niwapatie content. Mukue nayo sasa, mupeleke sasa in the places where you need to take them. Sitaki eti mnafanya vitu nini hivi hivi, tunafanya original things zenye zina matter. Guy, unajua I've been scrolling through my pictures and I'm like, my God, I look like my mom.
Lakini Diana,
What? What the hell?
ulituambia asubuhi ati umecopyright jina Kapunye.
Oh yes.
Huh?
Oh yes, I did last year.
Hata siwezi kaa hapa nijifanye sikumbuki Diana akisema anaenda kuicopyright. Ulikuwa unapigana na Nyaka, I think. Hiyo time ya Kapunye, yes.
Yes. Umesahau.
I remember but oh, okay, hiyo nimekumbuka wakati ulisema uli copyright. Nakumbuka hiyo time ya kupigana, ulikuwa unapigana na Nyako hiyo time. So I didn't know that you went through with it.
Oh yes, I did. I did.
Okay. Lakini Sue naye we support you. Teach someone a lesson. Teach somebody a lesson, yeah.
I did, I did, I did, I did. We, leo nawapea album. Beauty, relax tu, album inakuja. The album is on. Leo tunaweka album ya Diana Rose so that wa bloggers msisumbuke, nawapatia original pictures zenye mtatumia kutroll Diana Rose, the original ones. Sijui niwapatie hata ya mguu yangu. I also have one for others for my legs. So you see how gorgeous.
Akidi. Unataka kutuonesha mguu ingine si akompe na mwili yake.
Muone vile miguu zangu, muone vile miguu zangu ni miguu zenye zina mata.
Let's see how big or how smart.
Inaitwa Ogwalos, legs that talk. Kwa mimi unaona mguu yenye kikanyaga chini inasema eh? Mguu ikikanyaga chini unasema eh.
Hiyo hiyo mguu ndo ulikuwa unapanda naye ile gari ya polisi.
Eh.
Unakumbuka ile gari ya polisi?
Hiyo ndio ilikuwa napanda nayo gari ya polisi. Nilikuwa navurutwa suruali au mapolisi walinitocha. That thing traumatized me. Unajua hiyo kitu ilikata mkundu yangu. Unajua?
By the way, Diana, nakumbuka venye ulisema walikuharass lakini makarau wa Kenya.
Yeah, they did me bad. They did me so bad.
We are sorry, D, sorry.
Naona? They did me bad. I've gone through a lot in the hands of police in Kenya. I don't like that.
Lakini Diana,
Imagine walinivuruta yani, eh?
did you really have to just say out of the blues ati walikukata nini?
But it's true, hiyo kitu ilinikata mkundu. What the heck, I'm saying the truth.
Yeah.
Ilinikata mkundu. Aya, I think nataka kukutumia sasa zenye niko nazo because look like nime nini. So wacha nikutumie, ngoja.
Yes. Oh my God.
Diana alikuwa ameenda kuprotest.
Aki guys, Aki kweli si nime move from nimetoka mbali. What the heck? Wa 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 wa, nimetoka mbali bwana. I need to respect my journey. Eh?
Unaulizwa kama ulifanya nini? Alikuwa ameenda kwa protest. Ndio ukawekwa kwa gari ya polisi ama ilikuwa nini?
Eh, nilikuwa nimeenda protest.
Alikuwa ameenda kuprotest ndio Toya avae nguo fupi asema ako na do.
Imagine.
It's funny people think ukivaa vitu fupi inamaanisha uko na do. Guy.
Eh, imagine. Aya. Beauty umezipata? Usalimie watu with hiyo ya blue kwanza. By the way, blue is my color. I love blue.
Diana, that was you.
Yes, ma'am. Wekea
Ay, beauty.
TikTokers content walie sasa.
Content, content.
Udaku trends za shafi.
Mi niko na some by the way.
We are giving content.
Fresh content.
We are giving fresh content.
Magazins vermutlich aus Versehen in den Chat eingeladen worden.
Fresh content.
Udaku trends za shafika.
Die US-Regierung hatte verstanden, dass darin geheime Informationen ausgetauscht wurden.
Yeah, tunaweka fresh content na tunaweka before and after.
Der Solidaritätszuschlag
Hapo sasa.
The blue
zwar so lange die Bundeswährung gehen kann, dass damit auf Kosten der deutschen Einheiten.
Tunaweka before and after. Wapi bloggers? Yes. Now that's me.
Das hat das Bundesverfassungsgericht entschieden und eine Klage von FDP.
Unajua? And then kuweka content.
Zahlungen an Unternehmen Verdiener und viele Kapitalanleger.
Okay, this was me after I had hii ni after nini?
four.
In NRW hat Netz heute unabhängig voneinander zwei Razzien gegeben.
Hapa nilishaanza ku lose weight.
Eine gegen ein mutmaßlich terroristisches Netzwerk, das von
Hapa nilikuwa nimeanza ku lose weight.
Guy, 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 guy.
Deutschland aus die diktatorischen Regierung im ostafrikanischen Eritrea stützen will.
Hapa nilianza ku lose weight. Hapo hata siko mkubwa sana.
Bei der zweiten Razzia gingen die Einsatzkräfte gegen ein von sehr gefährlichen Osteuropa.
Hapo nilishaanza, nilikuwa nimeshaanza. Yeah, this was 2 months after losing.
Solarparks auf ehemals landwirtschaftlichen Flächen können offshore die Artenvielfalt erheblich steigern.
Unaona? This was 2 months after operation. Umeona?
Bei einer Studie des
Wacha
Yeah, nimeona umeandika
Bundesverbands
ni mute. JB mute.
2 months
Wacha tu mute JB. Hii ni 2 months after operation.
post OP. Yeah.
Yeah, this is 2 months. Within these 2 months, I lost 100 pounds. 100 pounds. That was about 40 kgs, I think. 40, 30 kgs. Yeah. Hapo. Haya, weka ingine.
Yeah, the next. Niambie gani cause nimedownload zote.
Yeah, eka hiyo ya blue yenye nimekaa. That was before surgery when I was in Kenya. Hiyo ya blue, ya nguo ya blue. Yes, that was me in Kenya, guys.
Unakaa tu mrembo face by the way.
Ai,
Sana.
Yeah, that was me in Kenya.
na hapo si umefanana na Neli.
The smile is yours.
This was the year 20
Kabisa.
Hey, mimi hata nilikuwa nafikiri ni Neli.
2016.
Kwanza na hiyo nywele.
Hii ni mwaka gani? This is the year 2016 January. Yeah.
Wenye mnasema tufunge comment, swipe to the right ama ni to the left.
2016 January.
Comment utaziona, mtaona kile mnataka kuona vizuri.
Yeah.
Yeah, you can swipe
Si lazima tuwafungie comment.
Mm. Yeah.
to the right. Swipe to the right.
So umeona?
Haya.
Haya. Alafu weka hiyo ingine yenye nimevaa top ya flowered. Hiyo yenye nimefura kama top ya black na flowers yenye nimefura kama mandazi.
Yellow.
Hey, this was namwona hapo. Now hapa was one week before surgery. This was one week before I went into surgery. I had just passed all my nini, all my whatevers. Nilikuwa sasa nafaa kuenda surgery one week before surgery. This was what was it? The year 2023 February tarehe 20. Sawa. Haya, weka ingine.
Which one?
Tunaendelea. You can put the one that nimeweka, nimepaka cutex ya blue.
Like the legs one, ama? Yeah.
No, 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 yenye niko na cutex ya blue kwa mkono.
Mkono. Hold on.
No, hiyo ni cutex ya black. Okay, this was me a Christmas of 2020 what? 2020 what? Guys, that is how my teeth look like before I lost weight. So this was me.
Wait, let me return the teeth one.
Yeah.
Okay.
So this is how my teeth look like Before surgery, before I did my weight loss, guys. Wenye mnanicheka sina meno. I lost all my teeth, by the way. Mnaziona all of them. Zili hizi zote. So right now sina meno ngapi za juu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah, all of the six are out.
The way you're counting them.
I'm getting bionic
Koma D.
replace. Si ndio?
Yeah.
This is my journey I'm talking about, guys.
I just like your courage and everything.
Yeah, so that,
Yani unamaliza mabullies kabisa. So mtu haizi kuja, si kama wale wengine vibogoyo wanakataa kabisa, like they surprised to be warned.
yes, so I can never be afraid.
Akishakubali ni kibogoyo.
Yeah. So now this is me after I had this is 3 months after my surgery, guys. This is 3 months after my surgery. I think on this day what had happened, I remember this day because of this nini, because of ya hii Cutex, because I think this the day tulikuwa tumeenda na my daughter to get her some dress. She was going to a friend's birthday, and the friend wanted them to have to buy blue. So mimi sikuwa nataka kuvaa blue because I was the parent, so I nikaweka nini ya blue, Cutex ya blue, tukaenda nao. Yes, so that was 3 months after surgery. Aya, weka picha ingine. Ah, those are my beautiful legs. Ah, Nyako Soko, Nyako Soko, spotless legs, beautiful legs.
Oi, alafu mrudi
Guys.
mtuwekee hizo za Lady J.
Nikikanyaga nayo chini, my friend, unakaa tu chini unabao.
Oye.
Haya, tuendelee.
Na wajue tuko na originals hata wakienda
Ficha miguu Lady J asione.
Yes, mimi sifichi mguu.
kuedit.
Ficha miguu Lady J asione.
Diana, si umejaa hapo hata mtei.
Aha, haya, now this is me. Ah. Mnaniona guy, lakini lips zangu si zinakuanga mrembo hata kama sina shingo. So
Ndiye hebu ongelelea editors.
Musifanye Di ujue zitaeditiwa.
Ambia editors tuko na originals.
You really look like your beautiful sister Nelly.
Msifanye Lady J aende afanye surgery ya mguu.
Nani Nelly? Yeah, Nelly.
Kwanza lips.
Listen, Nelly is gorgeous.
Kwanza lips.
She's good looking. She's beautiful.
Yeah, she's good.
Yeah, she's beautiful.
Kwanza lips. Yeah.
Yeah, hivyo.
Na macho. Lips na macho.
Macho. Okay, haya, weka ingine.
Twende kwengine.
Nelly ako mrembo. Naomba tu watu wa Mbotela wakienda kuchukua Nelly wasimharibu urembo yake. Hey, wamwache na uzuri wake jamani. Ah ah. Now, so you see hapa nilianza ku lose weight. Hata ukiangalia vizuri you can see the teeth zilianza kuseparate.
Tena, tena Diana.
Unaona meno, mnaangalia, angalieni meno zangu zilianza kuseparate hapo
Nilijua utatugeuka.
Oh yeah.
vizuri. Si mnaona?
Yeah.
Yeah.
Nilijua dia atatugeuka tu watu wa Mbotela wasiharibu Nelly.
Mwache hata tunaweza kumuona kwa sanduku. Komeni watu wa Mbotela. Ah ah.
We, nilijua utatugeuka.
Haya, twende. Now this is me when I was, this is in Kenya.
Ai, Diana, kumbe unakuanga na kitenge.
Na kana kitenge. Hii ni siku yenye nili receive award ya Kenya's top 40 under 40 women to watch.
Come again?
Top 40 under 40 women in Kenya. This was me when I received my award. I was one of the top women in Kenya to watch.
Hapa bado tulikuwa hujafikiria story ya weight loss.
Yes.
Here you were just
Hata sikuwa nimefikiria story ya weight loss hapa sidhani.
Kuna mtu anasema AI heavily edited.
Yes, heavily edited.
Surely.
Tulikuwa tunapanga kuziweka.
Kuna wanauliza kwa nini pictures.
Yeah.
You are being given content. Msiende kutafuta.
Tunawapatia content, guys. Content. This is content for the year. We are the content givers. So I'm giving you something to talk about.
Najua hii they'll pick on the hands, wasisahau ni nini. Maybe ni shadow ya nini, they will pick there.
Tena nataka ona, nataka
Acheni niwanzishie analysis. Huh? Yeah, wanaenda kusema umepaka mkorogo, ulikuwa umepaka mkorogo.
anzisha analysis maybe.
Huyo sasa ni Bossietha.
Chekesha.
That will be Bossietha jioni.
Haya. Na ukumbuke Hapa na muzoom mpaka hizo ma, na nini hizo ma muzoom hiyo bracelet ujue ni ya pesa ngapi. Koma bwanangu aliniletea kutoka France. Mwende mkai Google, msinichezee. Aya, twende, weka ingine.
Kwa ni Asian.
Weka ingine. Look at it, so gorgeous. It was
Sa ile mnaleta edited photos, mujue wenyewe wako na originals.
Exactly. Ah, hii naye nilikuwa nimeweka makeup na nikaweka filter koma hapa naye niliweka filter kidogo. But
Hapo sasa.
yeah, hapa niliweka
Lakini lips D,
Wata
yeah, sasa
rudisha hiyo ingine kwanza.
hebu
hapa ni bila makeup.
No.
rudisha kidogo hiyo ya makeup na nini na editing.
D, rudisha hiyo ingine uko na lipstick hiyo yenye iko na filter.
Aya, weka yenye iko na filter.
Haya, haya, haya.
Rudisha hiyo
Ah.
D ujue hii ujue watatoa makeup.
sasa. Bosca aenda amwage na hiyo haters wamwage na hizo lips.
Ah. The sexy, sexy mama, the
We?
JB watatoa makeup.
sexy mama, the sexy lips nazo sijaedit yawa.
Mko kwa soko.
Hiyo tu ni makeup tulimwaga, lakini lips, my lips look like this.
Watatoa hata filter.
They are the original as they were. Unajua?
Wow.
D utafanyiwa factory reset na hii picha.
Yes. Eh, ni mimi tu, hakuna shida. Listen, wacha nikwambie Liv, nobody can tell my story better than I.
Thank you.
Unasikia?
Absolutely.
Mimi ndio nasema story yangu.
Yes.
I am the owner of my story. Nobody can taint it, change it. I am the original. Sawa? So mtu asiniletee.
Yeah.
Yes, kuna mtu unaona mtu amejua pali hiyo bracelet yangu imetoka, aliandikia.
Zingine ni kelele.
Mi nilianza kuvaa vitu za mabei kitambo jamani, nikiwa tu Kenya, si eti mtu ndiye ananiambia.
Hari.
Yes. Haya, hebu tuendelee, weka ingine. Ehe, unaona nikiwa nimefunga kitambaa, Mama Samaki original.
Hapo sasa.
Mmeniona?
Mm.
Let us continue.
Which one did I not? Mimi mwekea kweli?
Now that's me when I had now started losing my weight. Oh my God, I love this red hair. This was 2022 March.
Na Nelly ni twins.
Hapo nilikuwa sasa nimeanza kupoteza sasa lots of weight. You can see that in my nose, my eyes, in my neck ikaanza kuonekana everything.
Yeah.
So hapo nilikuwa nimeshaanza kuilose kabisa.
Unajua di niko na recording za 2023 bado ukiwa unakuja live TikTok na kamera vile ulikuwa unakaa.
So
You see the way you usually stand hapo hapo kwa ile portrait.
very nice.
I have videos za 2023 zenye ziko na hiyo nini, mkitaka naweza wachezea by the way.
Very good.
And I can understand.
I think
I understand. I get some message in my desk. Some people are missing your stomach. Please show them your stomach. Full photo, please. Thank you.
oh my God, oh my God. You want it before and after ama?
Wacha niweke after moja nikitaka.
I think they want before.
Oh, wanataka picha ya tumbo before. Weka, weka jamani.
Picha ya tumbo kweli di hakuna yenye inaonyesha tumbo.
Lakini Diana, unakumbuka ukipiga masufuria?
Eh, ati chekesha.
Hakuna yenye inaonyesha tumbo.
Kuna live ulifanyanga ukipiga masufuria.
Nikome na wewe.
Lakini Diana,
Hii ni full ya before.
No, kuna picha ingine hujaweka hapo. Weka my after pictures sasa.
Ngoja nione kama
Nilikutumia before. Unaweza weka after.
lakini D, you've come from far, man.
I have come a long way. Mtu hawezi akanicheza. Ah, sio hiyo, kuna ingine, ngoja kwanza.
Yeah, I'm putting it. I'm getting it.
Mimi nimetoka mbali, mtu hawezi kuniletea ujinga bwana. Yeah, that's me, yo. The sexy, sexy lady.
Dana anajihype. What the heck?
That's a sexy lady. Oh my God, I look so gorgeous. Oh my God.
Yeah, there's some people who are asking where is the neck. They want to see the neck.
Oh, you wanna see my neck? There's my neck. There it is.
Do you have worked a lot with your body? They should be ashamed and do something with this.
Yes, go work on your body. Stop hating on me. My body is a work in progress. I am taking care of it. I have acknowledged that I need to take care of it. So I am in the process of fixing my body.
So I am in a better place than you any day. Tumeelewana? So mimi mwili yangu ninaifix and it's beautiful and I am so proud of my journey.
Di, hii picha inakaa poa.
I am so proud of my journey. Ndio hiyo nimekutumia ingine beauty.
Short wigs zinakutoa poa sana.
Oh, short wigs. And I look mi huona ni kama nakaa nini kama
Na iko very inakaa neat. Ka presentable na hii.
Nakaa kama judge. Na simaanishi Cinderella, abeg.
Wakesha.
Nasema judge.
Na Cinderella ameenda wapi?
Cinderella ako hapa hata kwa guest.
Ako kwake
Cinderella, blink if you are safe.
wapi
Roka.
Cindy, blink twice if you're okay.
Kwani haujaigundua?
Cinderella na bunduki yake ya nini?
Beauty, Beauty, kama
Alafu
Mboka ya Cinderella ikiiva once ana disappear for 3 days.
Cinderella anataka kupanda naweza mshukia.
Ah, sawa. Poxy anaweza kupatia space.
Sasa wacha nionyeshe full photo guys. This was me at the United Nations in 2016. Muone full photo sasa. Ngoja nitumie nani beauty ya muangalie. Hii tulienda kwa UN kufanya presentation and look at that now. Hiyo imetoa tumbo yangu, hiyo ni full. Weke beauty.
JB, koma ati mboka yangu ikiiva tinapoteanga TikTok 3 days.
Right.
Na si ni kweli.
Hiyo umenitumia Diana, hebu nione vile itakaa kwa screen.
My love,
Na
Nitatokelezea vizuri kwa
my love.
oh, mnaniona?
kwa hivyo hivyo.
That was me, mimi nikienda United Nations New York. Tumbo ndo hiyo na boots zangu.
Lakini Diana unakaa ni kama ulienda jikoni.
Nilienda wapi?
Kwa jikoni.
Wapi hapo?
Hii kona yenye unapigia wakakusnap ilikuwa wapi?
This is United Nations New York. Kuju hii kitu
Wa uoni ako na zile boot za Anabenta aliiba kwa Diana Rose.
na uoni nini? Na wacha ajaribu kuifix ionekane. Huyu anasema ionekani.
Ah, hivyo hivyo.
Tumechoka kuletewa na watu hatujui picha zako.
Hold on.
Sasa leta wewe mwenyewe wapumzike.
Listen. Umuoni? Okay, let me choose a different
Wacha aifix, amesema anaifix, so wacha tumwache aifix.
give
Aha.
me a moment.
Si kila saa wanatuleteanga pictures za Diana. Sasa si amewaletea yeye mwenyewe.
Ngoja niwaambie, esi sikizeni hiyo picha yenyewe kwa WhatsApp iko ako kwa kona. Let me show you elsewhere. Na nadhani mnielewi.
Saa yote wananiletea mapicha zangu
Ni kama is their story.
ni kama ni story yao, na mi ndio ni mwenye story.
Hey.
Mnikome. Uh-uh. I am the owner of this story bwana, mi ndio nitaleta picha zangu, mnikome na mnitue kabisa.
Haya.
Ndio hiyo content mmepewa fresh. Today, leo mimi niko
Eh.
Beauty, rudi ni beauty, rudi rudi big screen.
na natafuta vita.
Watani tu, watu wataassume hiyo side ingine venye iko.
Nawaonyesha vile iko. Nataka kuonyesha vile iko sasa. Hata kwanza hata acha nisiweke green screen, wacha niwaekee kwa simu nyingine ndio muunderstand kile naongelelea. Mnaona hii picha already iko kwa kona as a photo.
Unaiona ya iko sawa, inaonekana. Rudisha tu hivyo. Unaona, that is me when we went to the United Nations conference in 2016. Unaona vile nilikuwa mkubwa, ndio hiyo tumbo yangu na kila kitu. Yeah, that's just enough.
Tupo ndio hiyo.
Ni tumbo mnatafuta, ndio hiyo. Eh.
Yeah. Lakini Diana jameni, mpaka mtu akuangalia anafikiria ni kama were you seeing well, like your eyes were seeing well, right?
Yes. Hakuna, nilinaona mpaka macho zilikuwa ndogo.
Usemi lolote, sisemi lolote, anasema hapo ndo penye anafanya kazi.
Haya, huyu Diana huyu yeah.
Unaona? So ninawapatia content fresh ya kubody shame, musi waste time.
Hapo ndo penye sisemi.
Ya tumechoka.
Sijui kama yes.
Lakini Diana, wangekuwa wanakubody shame kama bado uko hii size ingekuwa inauma. Unaona?
Yeah, iko so hizi ni after sasa zimejipima.
Size ulisha change. You shouldn't even care.
But I don't think hata ungekuwa hivyo bado
Na meno zangu za plastic. Look how
Hebu oneni huyo
ingeuza. You know
gorgeous.
mrembo.
why, Diana? Kwa
Inauma.
Look how gorgeous I look.
sababu ulijipenda, ulijipenda ukiwa mnene, mdogo.
Yes.
Kuna watu hata wawezi wakajichukua picha hivyo.
JB,
Another person unafaa kumotivate ni Magda. Magda, nimekuona.
Oh, ninafaa kumotivate.
Magda, toka nje pia wanajua bana, ume add weight sana.
Oh, yeah.
Unatumotivate mi na Magda.
Motivation.
Mi na Magda.
Oh.
Hiyo ni motivation yetu. Me and Magda.
Okay.
Magda, nilikuona uko na tumbo tatu.
Guy,
Mi niko na tumbo mbili. Magda, umenishinda.
kukuwa na tumbo tatu, kukuwa na tumbo
Tuko na tumbo tatu.
JB shukishi hapo tu.
tatu ni kazi.
JB, umesema tuna motivatiana kwenda gym lini?
Chorea.
Hapa hapa unaona, weka mapicha.
I swear I need motivation na need kofi ya ngumi ya mgongo ndio nitoke guy.
Beauty, change picha. Hiyo picha. Oh my God, who is that gorgeous woman?
Mnaona shingo?
Oh my God, oh my God.
Mtu wengine wanasikia kufa.
Who in the hell is that
It's the beat for me.
Woman.
gorgeous woman? Who is that? Ay, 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 ay. Hey, too gorgeous, too beautiful, too beautiful. My goodness.
Drop dead gorgeous.
Isn't she beautiful? Drop dead gorgeous. Drop dead gorgeous. Wacha nikutumie,
Kuna picha natafuta na ijaekwa ile ya African wear ya juzi.
utawekwa last. Hii ni mimi sasa vile nilishaanza ku lose kabisa. Hiyo nimekutumia na red hair beauty. Sasa hiyo nilikuwa nimeanza, I was halfway through my weight loss. Hiyo. No, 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 weka hiyo hiyo nakwambia. Yeah. Oh my God. I have
Lakini red hair looks good on you.
Yes. See, just wait.
Ya kwa mtu mweusi inakuanga poa.
unaona?
Alafu the
Kumbe Resha alikuwa amekukopi nywele.
Yeah, umesema
You have the same taste as Nelly. You have the same taste as Nelly when it comes to hair.
Kumbe Otoyo alikuwa amekukopi color.
oh, actually I have the same taste as Nelly when it comes to hair.
Hey, we.
Yes, you like curly za kujaajaa, like nywele zimejaajaa. Ukiangalia hata nywele ya nani alafu short.
And then short, wanapenda short pia ya.
Hata Nelly ako na same vibes. Hadi style ya Nelly ya saa hii, it's a curly weave.
Oh yeah. But do you know that Nelly has way better skin than I do?
I've seen Nelly face to face, but I can't compare because I've not seen yours.
Her skin is way gorgeous than mine. Way gorgeous.
Smooth.
guy ati utafanya LJ avae short hair aje sasa mtu wangu?
I think you miss Nelly.
I miss what?
Leo umemtaja sana. You miss Nelly.
No, I'm just thinking about them because unajua watu wa Mbotela wanaenda kuwamaliza. So, haya.
Diana, hapa ulikuwa unaenda wapi?
Hapo ulikuwa unaenda wapi?
Oh, wacha niwaambie hii story.
Madinga madinga.
Wacha niwaambie hii picha sasa. So this picture nilikuwa ninaenda Seattle kwa matanga ya wale wasichana wenye wali nini waliuliwa. One of the girls mwenye alishutiwa na bunduki. Yeah. Hapo ni Seattle. Nilikuwa kweli nilikuwa nimejivaa ya I was looking good. Hata na hiyo ilikuwa winter.
Nilikuwa winter.
Yeah. Ilikuwa winter. So nilikuwa nime nini nimevaa proper nikienda Seattle.
This one I don't think if it's going to fit.
Oh, huyu ni oh, this is me and kina Milima Bona tukiwa New York.
Oh yeah. Acha nionyeshe.
Yeah, tukiwa kwa meeting another meeting in New York.
Ngoja Diana. TikTok depression. Diana amesema sasa you don't need to body shame her. Amepeana picha yeye mwenyewe.
Yeah.
Amekupea content.
Nawapatia content so that you can cry about it because you know what, mimi as Diana Rose, Umeona hiyo picha nimekutumia?
TikTok depression ameingia.
Hii ndio siku nini tulivurutwa matako ni, nini na ngoja uone nitume picha ingine so that you can see me. Hizi ni picha zangu Kenya tukienda kufanya protest na watumia hapa. Mujue na muelewe. Ehe. Mnaniona?
Diana, umeona picha
Hapo sasa.
Hapo ulikuwa unakaa nyar wapi?
Mnaniona? Eh, nikienda huko nikipiga
Well, let's talk about your viatu. Kumbe ulivaa hii viatu.
hii viatu nilivaa huko nilivaa Dolsus, si mchezo.
Dolsu. Ulivaa Dolsus.
Kwanga ya watu wa M-Pesa.
Eh, si mchezo guys.
Yeah.
Koma.
Nilivaa Dolsus. Aya, so
Hey, Dolsus.
Hapo nyuma imeandikwa ubakaji is never what. Oh my God. Talk about women.
yes, yes, that what we were talking. This was the anti-rape protest against Mugo Wairimu. Hii hapa. Yeah, that led to the arrest of Mugo Wairimu. Ndio hiyo.
Ati hapo unakanya kwa Janeko jamani.
Eh,
Oye.
Hawa watu kwa comment section.
Ni sawa.
Comment section mumelewa
Guys,
Wenye wanataka full photos.
we
Haya, unaona
Hapo sasa.
alafu nani akakupea vuvuzela madiaba?
hii hapa tulikuwa na kina Esther Passaris.
Nani akakupea vuvuzela size yako?
Hey.
na ukavaa kitenge.
Hii ni siku yenye tulikuwa tunafanya hiyo ni hii kitenge naye hapana. Hii ni tulikuwa tuna nini?
Ona ribbon, ona ribbon ya Diana.
Hey, yawa.
Aki ulijaribu di.
Hey, yawa.
Lakini D, bado ulikuwa unapata bangle size yako. Mi kama saizi kupata bangle.
No, do you know the price? Wewe. Umejua wenye wanajua vitu mzuri, hiyo bangle ni gani? Those who know things, hebu mniandikie. Zoom through it, mniambie ni gani?
Cinderella umesema haupati bangle.
Do you know the cost of this thing? Hii yenye nilikuwa nimevaa kwa mkono yangu hii hapa. Hata nilikuwa natembea kwa streets Nairobi na nilikuwa naogopa.
Tunafanana na Tindi. Akiko.
Nilikuwa naogopa ati nitapigwa.
Kaka ni gold.
By the way, I like, yes, this umeona?
Yeah.
Yes, it was this yes.
Na Katia, no, not Katia.
Yeah, it was this hii nini bracelet ilikuwa, I think my husband
Indian.
Umeita
alinini, I think one was about, ilikuwa about $3,000. Hiyo enzi, imagine.
Yeah, mimi nimeshaona kwa Wahindi sana sana.
Judge, umeitaje?
Ngoja Diana, mbona vuvuzela ni size yako?
Kwa sababu nilikuwa napiga kelele na hiyo size. Hiyo ndio ingenitosha. Hiyo ndio ingenitosha.
Hebu remind people, remind newcomers. Diana, tell newcomers where you are doing this.
Oh, I am telling you guys my weight loss journey. I'm documenting my weight loss journey, guys. Ndio mtu asiji.
And giving motivation.
And I am motivating other women so that they know.
Yes.
Unasikia? Ndio hiyo nimekutumia. Nimekutumia nini nikiwa kwa press conference, ndio hiyo. Ndio mtu asikuje kusema hoi.
Tumechoka kuletewa picha zako hapa na watu si wenyewe, watu kome.
Mimi ndio napatiana mapicha zangu mimi mwenyewe without anyone giving the pictures. Oh, no, this was me at the United Nations when we were talking about FGM. This is lady is a minister from Sierra Leone. This was a Kenyan lady. She came for my presentation. Huyu wa huku. I think her name alikuwa anaitwa nani? She was somebody, but I know she was a Luo lady. This was a minister from Sierra Leone, and this event where I was giving as a presentation and speech was organized at the United Nations. We had a parallel event and we were talking about FGM and the effects and why women wako educated sahi wanaendea FGM. So that's it. So, Yes, that is me. Mnaona? Mimi hapo nikiongea na
Hii ni hiyo siku ya Dolsus.
Microphone inakaa, hii microphone inakaa ice cream. Hii microphone inakaa ice cream.
yes.
Inakaa cone.
Naingia mahali hakuna network, so wacha nipeane space.
Black
Eh?
Tupatane baadaye guys.
Cinderella. Ngoja, Black Cinderella.
Baadaye baadaye.
Nimekuuliza
Sawa.
Ati which year was this?
This was the year 20 what? Wait, when did we do Mugo Wairimu? Mugo Wairimu tulifanya, was it 20? If I don't remember, I think it was 2014. Hiyo ilikuwa 2014, guys. I think ilikuwa 2014.
Ayola.
Mugo Wairimu. I'm not quite sure exactly of the year, but I think it was 2014, before 2016 for sure. Yeah, 2015.
Unaona vile watu wanaangalia Diana amemwaga English.
Huyo mtu ameandika. Yeah. Aya, weka hiyo ingine nimekutumia.
Diana tulikuwa umevaa firirinda.
Yeah, nilivaa dress. This was a dress. It was a red one. Nikavaa t-shirt juu. Koma, nilichoka na kuvaa nini. Ah, aya. Weka ingine.
Did nimeweka if there's any other. Yes, yes.
Hapana, kuna ingine hujaweka. Kuna zingine hujaweka. Acha nikutumie.
Gani?
Nikuacha nikuambie.
Guys,
Nimekutumia mapicha.
by the way, mimi sitaki kuchangiwa, mtu asinimisquote by the way.
But tumepatikana na msiba huko kwetu, so hata nikiingia hapa nipate weight loss journey inakuwa inawekwa, I'll advise watu wenye tuko weight, tuko na weight kama mtu kama mi niko 106 na niko na ball, unaona ni red flag.
Koma.
My aunt saa 10 ya jioni leo amekata roho because of amekuwa ICU pressure, na immediately my dad amepata hiyo news, unajua ni favorite wake juu ni firstborn wao pia, na yeye pressure imepanda. So guys, but ako sawa. So guys, tuangalie hiyo weight kabisa na hiyo pressure na everything, cause a lot of sickness zinakuja na body weight na si kufani huku mbele na age vile inaendelea kupanda. If you can work on your body, work on your body. Mimi nimeshaji promise. Yeah, thank you Chioma. Nimeshaji promise I'll work on myself, hiyo pressure na weight na nini. We angalia anti yangu ako rich, huyo naye ni mtu rich kabisa, unaona? Wachana naye kabisa, hahitaji mchango ya TikTok. She's very okay in life. Nimesema tu initoke cause at least kuambiwa pole na watu wenye ni group yako, it feels good.
Pole sana.
Thank you, thank you.
Sijui mi siku hizi nimekuwa sijui maybe mi ndio niko na roho mbaya.
Hapa di shingo ilikuwa imeanza kurudi.
Ehe. Lakini sikuwahi watumia picha yangu before I got married.
Beautiful.
Hey. Ndio hiyo.
Thanks, comment section.
Picha yangu ndio picha yangu before I got married ndio hiyo nimetuma hapo.
Goja Daya, wacha tuweke we. Thank you, comment section. Yeah.
Tetego nyumba.
Kuna watu wanakasirika juu ya kuona development.
Ero.
Wow. Nice.
Thank you, comment section.
Wow.
Wacha alale poa.
That was me before.
You look tall. Let me say it.
Before you said you do.
You look tall.
Before nianze kujua utamu wa mguu.
Lakini
By the way, hapa nilikuwa virgin, si hakuna mtu aliwahi kunishika hapa.
Diana, take the mic and tell us.
Unakaa mrefu hapa.
Diana, take the mic and explain to us uligain aje weight.
I've explained this actually.
Tuone picha kwanza.
Umechelewa.
Oh, ameshasema.
Amechelewa.
Okay.
Acha nikutumie, si wanataka yangu full saa hii. Hii si saa hii.
Na hii mwaka ilikuwa mwaka gani unapaka Cutex?
Oh, this is when I took my daughter to the Ivy League school. Wenye watoto wao wako Ivy League. This is how people arrive at Ivy Leagues when you are overwhelmed, when you see your daughter sitting with the who's and who's.
Ngoja, hapa ni after weight loss.
Yeah.
Yes, this was me after losing weight.
Oh, wow.
You can still see my legs are still legging and they are gorgeous as they should be. Unaelewa?
Na unajua kujipaka mafuta.
Oh yeah. Mimi
Si kama watu wengine.
Statement.
napaka magoti jamani, mafuta hufika kwa magoti kwangu.
Look at the shiny legs. Si kama zile miguu zingine niliona na otaotanga juzi vibaya, usiku vibaya. Very nice. Na nikuulize Diana, uko na any skin sagging?
Umesema si kama ni eh?
Hapo umeanza ku lose weight.
Yes, definitely. Hapo nilikuwa nimeshaanza ku lose weight. Hii picha nilipiga Florida.
Hapo uko sawa kabisa.
Yeah, kwa nimeenda Florida.
Sema picha.
Huh?
Alafu niulize, mbona watu wa majuu lazima mvae boots?
No, this was cold. We wear boots in cold weather, koma.
Oh.
Yeah, mwenye anataka kuona tumbo yangu. Sasa nimepata picha ya tumbo yangu. Wewe tulikuwa na Shebesh na Milima Bona hapa. Tumbo yangu ilikuwa hapa imetokea original.
Hakuna yenye umevaa crop top.
Original stomach. Crop top, koma. Ero tumbo. We.
Eh? Yeah.
Unaona? Unataka kuona tumbo?
Maduong.
Ndio hiyo tumbo sasa.
Maduong.
Maduo. Hivyo. By the way, no shame in my weight loss journey. Completely zero shame at all. Not ashamed.
Ah, you should be
Diana sijamuona.
You've really worked hard for it,
proud the far you have come.
Not
D.
Nani Diana?
ashamed at all.
Hapa kgs ni ngapi?
Never ever.
Mimi nimerudi hapo kwa
Hapo zilikuwa mingi.
Hapo kwa miguu za Diana vile zina shine, si kama takataka mwingine hapa na kwanga ameparara miguu hata ajielewi. Ombewa, jua ku oil miguu zako.
Hata
On the same note, ako na mguu kubwa kushinda mwili yangu yote, mguu moja.
Hizo miguu zake ziko fiti.
Umesema kuombewa ni mingi.
Kesi Queen.
Ati huyu ni mama ya
Diana, hizo miguu kidara bwana wenyewe kwa blanketi.
Wewe nani, nimekutumia picha ndio hiyo, weka. Nani anadara bwana za wenyewe kwa blanketi?
Ah, na ulikuwa na how many kg zako
Wenye mnasema Tindi akiwoye, wacheni,
Yeah, wacheni guys tafadhali.
Stop it guys.
wachaneni na Tindi.
By the way, I admire Tindi mimi. Now, mnapiganga kelele hapa. Diana is not pro women. This is me protesting for you guys. The two-thirds gender rule. We actually made sure vitu zimepitishwa zikaingia huko parliament. Msicheze na hiyo nguo yangu silikuwa poa. Ala, koma.
na to doll shoes?
Tindi. Yes.
Okay, another Don Sus.
I was actively involved in issues za wanawake Kenya jamani.
Cinderella.
That is why nilisema you can trace Diana on so many women advocacy, ni what?
Hey, hey,
Advocate, yeah.
Kizungu ang'oa.
Very bad. Ni advocacy ama advocacy?
Mera.
Diana, wasijifanya ati hao ndio wanajua kukuanika, waambie unawaletea vitu vile ziko.
Mm? Yeah, this was me. This was me. I had gone to the BBC for an interview. Mimi interview zangu ziko BBC, CNN, Al Jazeera. Those are the places you'll find my interviews. Sio KTN na NTV. Ah, mukae mkijua hivyo. I started being in the media a lot.
Na
Oh, this was me when the Al Jazeera came to interview me in my house in Nairobi. Unaona kamera zao walikuja kwa nyumba yangu
we ulikuwa unashuka paketi ngapi?
mbili ama nne. So this is a cameraman.
Eh? Uliwahi faint ukitembea?
No, but I used to be breathless most of the time. It used to happen.
Mi nimefaint, nilisha faint.
So yeah. Kwanza we nilikuona, you got to be careful about your weight. Sana sana kwa sababu unakunywa. Gotta be very careful.
Guy Diana, sikunywangi pombe.
Ukunywangi pombe but unavuta sijui.
Yeah.
Ona Diana anaenda interview za maana, lakini Fatuma mchafu anaenda interview za DCIO.
That's me, that's me, that's me in a radio station.
Hiyo.
That's me in a radio station.
Ati Gladys anasema niko na maswali ya ujinga koma, ndio maana hujapanda hapa kwa guest koma. Mimi niko na chwalo chai na enjoy, I'm seeing the journey.
Yeah. Kwani Glado amsikizani na nani?
Nashangaa kwani tuko na nini?
Huyo sio Glado, ni Gladys somebody.
Asking questions. I'm asking questions, my friend.
Beauty, hii picha na kutumia, hebu jaribu utoe my sister in law kwa hiyo picha kama inawezekana. Uniweke tu peke yangu. Sister in law wangu ndiye amevaa hiyo green. Ujaribu kumtoa, usimweke.
Na Diana, na kuoga, ulikuwa unaoshwa ama ulikuwa unaoga?
Naoga tu peke yangu. Mimi kuoga nilikuwa naoga peke yangu. Kuinama ndio ilikuwa shida. Ukiinama unaweza nyamba, but it's fine.
Akidi.
That is life.
I like the ending, it's fine.
Na kuvaa socks na raba.
Diana, ile tibiti yako ya patipati za red, ebu ukimaliza picture next uweke. Kumbe hapo ndio umezoea kuambia watu beba patipati, enda ukiendanga.
Na alikuwa anapaka Cutex hiyo mwaka.
By the way, on my nails, si hata makucha za mtu, makucha zangu mimi Diana. Makucha yangu tu peke yangu. Only my nails peke yangu. Ngojeni niwaoneshe sasa vile nilishaanza ku lose weight. Muone vile nilikuwa excited, nilikuwa nataka nipige mapicha picha nioneshe vile journey yangu hii.
One of the things napenda ni Diana, lips zako.
So
Alafu unajua hizi ni traumatized kama ule mwingine anapakanga lipstick mpaka kona ya mdomo. Very nicely put. Wow.
This is me. Tulikuwa tume Hapa nilikuwa nimeenda kwa matanga Texas. My sister-in-law lost her husband, my husband's sister. So tulikuwa tumeenda matanga Texas. That was,
Lovely, lovely heart.
yeah.
Yaani unafanana na Nelly kabisa. Sisi wenye tumeona Nelly face to face. Hey, manzi.
Nafanana na Nelly.
Ah, yeah, 100%.
Ati Lady J went and copied your kofia na hizo hormones za mbaba haiwezi.
Hata Ati je, Lady J alienda kukopi nini?
Ati kofia yako.
Komeni jamani, mko na maneno, si maneno gani hiyo?
Kofia gani? Achana na watu ni. Kisi mnakuanga na mambo. I think nimeweka zote D so far.
Ngoja na kutumia zingine sasa.
Lakini hii ndio imenibamba.
Bado tunafanya jana. Gani imekubamba?
Imenibamba kabisa.
Hiyo. Unajua huyu Beauty ako nini? Ako violent.
Na nikuulize Diana, ulikuwa unajipaka foundation, makeup like foundation ama ni skin yako?
Ama hii ni powder, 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 powder.
Powder tu.
Yeah.
Basi uko na skin poa.
Of course I have good skin.
Ngoja ni guys, nimesikia Rish Kamunge ameshikwa.
Hey, yes,
Wapi?
Watu walikuwa wanasema wameandika kwa live ya Mali Safi vile ulitoka.
Ati Rish Kamunge ameshikwa?
E, na mtu anaandika hapa chini ati Rish Kamunge sijui ameonyeshwa kwa TV. Guys, kunaendelea nini?
I don't think so. Unajua people can say a lot of things kwa hii TikTok.
Iko kwa news.
Hii TikTok yenu.
Ah, sikia, iko kwa news, Citizen News. Sikia. Ati watch, hebu mtu aeke YouTube nani host uko na
ndo actor guys.
Ngoja kwanza tunaenda mtaratara.
laptop.
Those will be, hiyo news iko tutaipata tu. We are still documenting my journey. News ya Kamunge tutapata.
Hii ni size ama?
Kuna kitu nataka kutumia nani hapa aone.
Eh,
Hii ni size currently.
News ya
yeah.
nani ya currently nini?
Picha. Jaji anauliza kama hizi ni actor.
No, hiyo ni ya saa hii, hiyo ndio latest ile TTCT.
Wow. Hii sajari yako inaitwaje? Ni sajari kama ya udem wa nini Naijo, huyu dem anajiita Rirwari Pikin ama sajari yako inaitwaje?
No. Duodenum switch.
Oh.
I did and I had questions on that.
Hiyo ni surgery ya.
Tukimaliza na green screen.
Yeah. Let me first na mapicha utaniuliza. Yeah, so that is hiyo ndio nilifanya because a lot of people wanaendea gastric sleeve, but I didn't do the sleeve because my weight loss needed to happen rapidly and I had diabetes type 2 and I wasn't doing well health wise. My heart needed to be taken care of. That's why I went for the duodenum switch surgery. Is sawa. I hope, and I'll explain to you how it works. Kuna picha natafuta hapa, nataka kutumia Beauty ndio na scroll hapa. Unajua nimerudi Facebook ndio natafuta mapicha huko. Facebook ndio kuna all my old photos.
Mafoto.
Na unajua hata it's so weird how we used to just post our pictures in Facebook and not worry about anything.
Exactly.
Lakini hapa TikTok the amount of bullying and trolling ndio inafanya watu wanaogopa kuweka mapicha zao.
Hata kwa picha.
Hati hiyo surgery unaweza fanya Nairobi? No, it's not available in Nairobi.
Eh, tushikapende.
The duodenum switch surgery is not available in Nairobi. It is the most advanced weight loss surgery. Ah, hey. Nimepata hiyo picha yenye inaonyesha matiti zangu. Aya, acha nitume.
Jamani, jamani.
Yeah, si ndio mjue vile matiti zangu zimetoka pali pabaya. Unajua my boobs they have really come from a very, unajua zimesuffer and I feel like sahi Unajua sahii matiti zangu zinakaa ndio like they look like some socks. Una socks zenye zimewekwa mawe ndani or something ina hang tu huko chini, so disturbed by that.
Oh my God.
Unaona? Haya, so weka ndio ionekane because like when you lose weight you lose your breasts also, the breast venye ziko. Unaona, so zinakuja zinakuwa flat and it's just sad. Mtu anaandika hapa ati ninajichamba.
Yeah.
No, I'm just saying the truth about myself. Unaona how it is and the truth what happens. Unaona, weka tu hiyo yenye ya matiti.
Sasa vile umelose it, umelose hiyo nini yote that.
Haya, mnaniona? Imagine hii ni na dress bado nitasema dress ni ya Adrianna Papell, $713. Hii dress ilikuwa size 3XS before my surgery. Yes, take note. Aha. Julie, sikuwa na shingo, babako alichukua kinitomba. Aya, now hapo nilishaanza sasa ku lose weight. I had started dropping the weight here.
Yeah.
Waja ni describe dress. Dress, Betsy Adan. Gosh, I remember all my dresses. Hii na haikuwa expensive. Ilikuwa tu $450 peke yake. Aha. I had started losing weight here. I had started losing weight here. I remember hapa. Aha. Another one.
Oh, sorry.
Unaona hapa hata hapa ndio nilikuwa nafanya one meal a day. Hiyo yenye ili backfire. Yeah. Yeah. It backfired properly. Nikarudi tena kuanza kukula. Now that's me when I started now losing it kidogo at work. Nilianza kulose pole pole hapo tu. Aha, ingine.
Hii ni mwaka gani ya wadau?
Oneni matiti zangu. Oneni matiti zangu Kenya. Hii na miss matiti zangu God. Yawa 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 yawa, matiti zangu zilienda na kila kitu. Now this is how my boobs used to look like. Umeona? Zilienda zote. They all went. There's nothing left, my dear. All gone. All gone. Sad. Ah. Yeah, I do have beautiful legs. I know.
Hii mguu ni futi ngapi?
Mm?
Hii mguu ni size ngapi? 34.
Ah, ah, koma.
Mbona ni kidogo?
Mm.
Ni kidogo.
Si ni kidogo tu.
Yeah, ni kidogo.
Ni ndogo tu, but they are still nice. Still my feet.
I think they're asking the shoe size.
Si ndio nasema?
Ya, mi navaa 38.
Afadhali kidogo, kubwa ni kama mwanaume hapana.
Uvae namba viatu namba 64 kama Jacqueline.
Nilikumbusha, niliona hiyo mguu mpaka nikajisimamisha nayo kwa picha, nikaona tunatoshana.
Hey, ukiangalia mguu za Jacqueline utafikiria ni JBLs. Spika za JBL mbili.
Ni refu nono.
Eh? Ai, alafu inakaa hata zisuguliwi.
Kaka muno, kaka muno.
Kwani what's wrong with her?
Sasikia mtu, sasikia academic dwarf ati Cinderella is mocking you. My friend, navaa kiatu namba 38.
Mtoto wangu huyu anavaa kiatu kubwa kunishinda. Unaongea nini wewe?
Haya.
Wacha nikuulize Diana.
Weka hiyo ingine. Ehe. Yes.
This surgery does insurance cover?
Insurance covers part of it, but when, yes, it does.
Okay.
It's about doing the whole surgery is about 95,000 US dollars.
Yeah, so
Now that is me. Mimi hapo ni hapo na gavana wangu Gladys Wanga. I told you guys I had titties. Tididididi.
mpaka
Mnaniona hapa tulikuwa Intercontinental Hotel. Hii siku hata nafikiria tulikutana na ule jambazi Lioness hapo.
Diana, soma hapa chini. Ati Lady J, Lady J ni wale wa kurudia suruari.
Chekesha.
Kwani urongo?
Guys, so you see I had very good boobs. Mnaona matiti zangu? Yeah, they've all gone. Zimeenda. Everything is gone with the wind. Gone, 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 gone. Tumbo naye hata usiongee. Tumbo ilikuwa hapo. So we were hapo, tulikuwa Intercontinental Hotel hapo na Gladys Wanga. Haya. We, who's that girl?
Them. What is you? Si unajipenda. Hebu teach people how to love themselves.
Hey, who is that gorgeous woman? Who the hell? Too cute, too adorable. Oh my God.
Kuna wengine hapa wanalipa mpaka pesa ndio wapende.
Look at my nose, look at my eyes. Hey, yeah. My lips are so beautiful, so gorgeous, so nice.
Hata macho.
Very nice.
Hata macho.
Lipstick zangu, mimi napaka Estee Lauder lipstick. My makeup lipstick Estee Lauder, nothing anything. So guys, that is my weight loss journey and I am so proud of it, and I still have many more pictures that I could put. I am still sitting down bado na document weight loss journey yangu because it's a whole continuous process, unaona? It's a continuous process. Yeah, na ngoja kufix everything ndio sasa, but August we have a date. Najua hatutakuwa TikTok, but August lazima nitapiga picha na video nikiwa na bikini katakundu ndogo kabisa, ndio mnione vizuri kwa sababu ya na hii nini, hii mwezi August ninawekewa matiti, so I'm fixing myself and I am so proud of,
Hapo sasa.
Mpaka tumepewa restriction.
so proud. Matiti zangu. Matiti zangu imeleta restriction.
Mpaka unafurahia.
You guys, yeah.
Usianguke na matiti.
Tuwekewe ile ya mwisho, ile yenye tulikuwa tumereserve. Ile ya African wear.
Oh, hiyo ya sahi. Hiyo ya sahi, how I look now sasa. Wacha nimweke. Wacha niweke nandi hiyo ndio.
Sawa.
Nilisikia mwingine akisema ati hiyo nguo ulitoa curtain ukashona nguo.
Oh, hiyo nguo ni about, hiyo
Unayo.
Ah, hiyo material inakaa expensive, my friend.
nguo ni,
Mtu mwenye unajua maskini hawezi jua quality.
but
Unaona?
very true. Hiyo ndio that's the right word to use.
Hebu rudia hiyo tena.
Maskini hawezi jua
Waambie.
Hiyo ndio the right word to use.
quality.
That's the right word to use.
Hey.
And poor people don't know quality clothes.
Wanataka shine shine.
Yeah, watu maskini hawezi wakajua manguo ambazo ni za bei ghali.
Mwenye aliandika hivyo Ayubu amesikia.
Ni ukiwa maskini huwezi jua kitu ya bei ghali because what else do you know? You can't.
Najua tu ile unafua inaisha mara moja.
Na si uongo na si kwa ubaya, unajua si ati ni nini.
Ah, hiyo hata haitwi material, hiyo inaitwa garment.
Yeah.
Hey, my friend, huyo nani ameongea hivyo na kuchapa kofi?
The queen. The queen herself. Oh.
Hapa Diana, mtu asikuambie anything, mtu akisema anything negative ni wivu. Hey, unakaa poa.
Hawaamini.
I love the pearls. Alafu huku overdo kwa nini accessories. Wow. And the makeup huku overdo.
Looks so good.
That was like very nice.
No. Yeah.
Yeah.
It was subtle kabisa. And the earrings and everything. That was the whole purpose, to look very, very, very subtle but elegant also. Very, very, very gorgeous.
Mbona nasikia kuona clutch na shoes? Uko na full.
Chekesha.
Ulibeba bag gani na shoes?
Not for your eyes.
Cinderella in details.
Cinderella.
No, she really looked lovely.
Cinderella.
When I saw it, I was like, this is a sophisticated, classy woman. Nilikuwa naona a younger Orie Rogo Manduli, unaona, the late, unaona? Nilikuwa naona mtu mwenye ana pay attention na details. Alafu guys, you can see the effort. Where she was going, she wanted to look good and she ate. Unasema nini? This was so nice. This was so nice. Kwanza nikiimagine ulikuwa huko ukisema I'm from Kenya. Oh my God, I was so proud.
Diana, hii ilikuwa ni watu wanauza kama ni kofia ama ni nini hiyo?
Yes. Oh, hii ni nini ni ya Nigeria.
Gele.
Si
This is
Kofia
wanakuanga wametengeneza ready.
ya kuna red ya ngele hiyo.
This is gele. Inaitwa gele.
Bas, unavaa tu kwa kichwa.
Ngoja di, si hiyo ulinunua ilikuwa ready made. Hiyo size ya hiyo whatever uliadjust ama ulipata tu iko size ya kutosha?
No, yuna hizi tulifunga. Hii nguo ilikuja na ya kufunga na pia yenye imetengenezwa. Hii tulifunga.
Eh, mwenye alifunga hii basi anakuwa anajua style kwa sababu
Me and my sister-in-law.
Anajua.
My sister-in-law is so stylish. My goodness.
Kwa sababu kuimaintainisha hivyo, alafu hiyo fabric lazima ikuwe pia iko inaweza kuhold hiyo design.
Yeah, yeye ndiye aliniletea hii nguo.
Oh, ndo you wanted that kitenge dress.
She got Yeah, she got me two of the kitenges from the same person. This is a Nigerian designer or whatever tailor, but she is in Dubai. So my sister-in-law got this dress, the two dresses in Dubai.
This one looks nice. Hii nayo hata mara ya kwanza nilionanga asubuhi kama nimeingia tu TikTok nikaona umepost picha nikasema haya, kwani hiyo weight loss journey ili work hiyo.
Na ile picha ya Diana ya ndege, ile ya jacket ya red. That also is lovely.
Jacket ya red.
Ile uko ndani ya flight
Yeah, oh yeah, thank you.
na jacket ya red, that's also nice.
Yeah, I looked good. I felt so good. Nilikuwa nakaa poa. Haya, nimeona kapicha ingine hapa yenye imenitoa almost full but not quite, ndio mtu aone size yangu because a lot of people hawajui size yangu saa hii vile inakaa.
Alafu let me ask you, ukiwa bado ulikuwa like before you started the weight loss journey, like can you tell us the difference between like mentally, do you think like now you're mentally like better than when you were ukiwa bado na weight? Has it changed anything about you mentally?
I'm in a way better place when my mental health is in a way better place. My weight loss has contributed a lot to my mental wellness.
Yeah.
Unaelewa? Yeah, because first of all, when you're taking medications for mental illness and you're also taking other medications, unajua, it's overwhelming for the body. And you know the mind and everything does everything. So I'm off my medications for diabetes. I am off most of my hypertension medication. So I'm now just concentrating on my mental health, and it's so important for me. Unaniona niko kataini. Unaona hata paja hakuna. That's just my size now.
Nice day, nice.
Unaona?
Good job, man.
Yeah, so if you that's a full nini, a full picture of who I am. Unaona? So
Health is very important.
I'm actually a size 10 right now.
If people don't know that.
Umeelewana?
Mm-hmm.
So weight loss has contributed a lot to my mental well-being, and I'm very proud of myself, the work I have put in these 2 years, and I have managed to keep the weight off, and I'm continuing to do the work. So ile kazi imebaki tu sasa is simply reconstruction. Unaona, kama nafaa kuweka muscles kwa matako yangu,
Yeah.
Yeah, because I had muscle. I'm removing the excess skin on my back and my hands, the butt wings. And those are the things that I'm doing right now. And then of course I am fixing my teeth. Unaona? So and that's why mimi as Diana Rose, nobody can ever shame me about my weight loss journey. Unaelewa? Because it's something that I have owned. I have talked about my weight loss and I've talked about my journey and my struggle with weight. I've been very open about it. Yeah.
Ask a question. The type of surgery you did, because I'm shocked with the type, with the name of the surgery.
Yeah.
Me, I know gastric sleeve. This surgery that you've done, does it mean that forever and ever you won't add weight and you have to follow a certain lifestyle restrictions?
Yeah. Yes, that's it. Like my surgery simply just restricts me. Naturally, it does, because with my surgery, everything I consume will only be what I need to keep in my body. The rest will come out. It's called malabsorption. I'll either vomit or have diarrhea. And I am anti-carbs, carbohydrates. I don't do carbs. I can only taste them, but I don't dwell on them. I am majorly big on protein and vegetables right now.
And on that same line yenye umesema ya, how do you call it? Like your body is self whatever in itself, energy whatever, energy regulate yenyewe.
Yes.
Now does it affect the way you feel once you eat? Kama ukikula ukishiba sana, does it feel like weird than ukiwa too normal? Ukiwa too normal?
I cannot eat beyond what I should eat. If I do, I'll either vomit or have diarrhea. That's all. I can't because my stomach doesn't allow me. My stomach is the size of an egg right now. So I can't go beyond what it can contain.
Oh, okay.
Ni hivyo tu. Hivyo ndo vile iko. So mnaweza leta story ya Rish Kamunge sasa.
Guys,
What if you are craving carbs and crisps? Guys, let nobody lie to you. You don't have cravings. You can have cravings, but I can't really do much of carbs. Hata nikitamani crisps, naweza tu kunini. Naweza tu kuonja crisps moja ama mbili, but I can't go beyond that.
hii surgery si ya Waluhya yake.
We naye unafaa kujichunga by the way. Na kuonanga Cinderella, you need to really, really work on your weight.
Yeah, but imagine Diana, I feel like
And especially now then umeshika mpaka mimba. You better be careful.
nimeanza kuona some skin ina sag, especially on around my arms, yeah. So I think I'm having some lost weight, alafu pia cheekbone nini hii inaitwanga nini, collarbones hizi za shingo zinatokea. So I think when I go to the hospital next, either this week or next week, I'm going to check on of course nitapima weight nione kama kumekuwa na weight loss. But I know I was 106.
Unajua si ati uko mnono aje. The only issue is that uko mnono in particular areas like maybe matako na thighs and there's really issue.
Kono.
Unaona? So just take care. Unajua mimi kwanza I think I remember when I was pregnant with my son, aki I was heavy na ilini affect sana. Ilini affect sana.
Yeah, but by the way, hata last antenatal nimeambiwa it can cause a lot of problems, yeah. So I'm working on that. And lakini nimeanza kutembea, alafu normally I spend time dancing at home. I really do. Yeah, I just move around. Before singe move around.
Okay.
Ati I will not like my hips when I age. We, si niko na shosho. Na shosho yangu anakaa poa. Alafu watu wanasema ati nikome Waluhya, Maluhya. I'm from Kakamega.
But unajua shosho yako hakuwa anakula hizi chakula tunakula.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.